Say hallelujah.
Hallelujah.
Mzigo wake utaondoka begani mwako.
His burden will be lifted off thy shoulders.
Mabega ni yako, mzigo sio wako.
The shoulders are yours. The burden is not yours.
Maana yake nini?
What does it mean?
Chako sio chako, na ulicho nacho sio chako.
Yours is not yours. And what you have is not yours.
Leo kwa jina la Yesu, chako lazima kirudi mahali pako.
Today in the name of Jesus, yours must go back to its place.
Kama wewe una mzigo, basi kuna mtu ana maisha yako.
If you have a burden, there is somebody who have your life.
Na wana wa Israeli wako katika nchi ya Misri,
Here we see the children of Israel. They are in the country of Egypt.
lakini chao sio chao tena.
But theirs is not theirs anymore.
Maandiko yanasema Farao alishagundua kwamba hawa watu wana kitu, hawa watu wana utajiri, hawa watu wana nguvu, hawa watu wanazaa sana,
The scriptures are saying, Pharaoh, he realized that these people, they have something. These people, they have riches. These people are mighty. These people are producing a lot.
hawa watu wana nguvu ya kuzaliana.
These people, they are mighty in giving birth.
Na sisi wa Misri hatuna hiyo nguvu.
And us Egyptians, we don't have that power.
Lazima tucheze mchezo wa kubadilisha.
We must do a game, the game of exchanging.
Nataka uelewe hapa, tangu mwanzo wa Biblia utamkuta Mungu anafanya haya mambo ya kuwabariki watu, badala ya kubariki mkubwa anambariki mdogo.
I want you to understand here. From the beginning of the Bible, you'll find God do these things of blessing people. Instead of blessing the elder, he blessed the younger one.
Kila mahali ukiona Mungu anabariki kwa Isaka, anambariki Yakobo badala ya Esau.
Everywhere. If you see God is blessing to Isaac, he blessed Jacob instead of Esau.
Ukija kwa Yakobo anambariki Yusufu na Ruben, anakosa baraka, na anakuja kwa watoto wa Yusufu, anapowabariki Yusufu anawaleta watoto wake mbele ya baba yake, anawaleta mtoto wake anaitwa Efraim na anaitwa Manase, anawaleta mbele yake ili awabariki.
When you come to Jacob, he blesses Joseph and Reuben lacks blessings. And he comes to the children of Joseph. When he blesses them, Joseph brings his children before his father. He brings to them the child called Ephraim and Manasseh. He brings them before so that he may bless them.
Maandiko yanasema akamweka mkubwa kulia
The scriptures are saying he put the elder one to the right
na akamweka mdogo kushoto, kwa sababu baba yake alikuwa haoni macho, ili asije akakosea.
and the younger one to the left, because his father was blind, so that he may not do something wrong.
Baraka za kulia ziende kwa mkubwa.
The blessings of the right hand go to the elder one.
Bible inasema baba yake akiwa kipofu kabisa, badala ya kuweka mkono kulia akaweka X, mdogo akampa mkono wa kulia na mkubwa akampa mkono wa kushoto.
The Bible says while his father was completely blind, instead of laying his hand on the right, he pulled the cross. The younger one he gave it to the right, and the elder one he gave the left hand.
Yakobo akamwambia, Yusufu akamwambia baba yake, unakosea mzee, huyu mdogo na huyu ni mkubwa, lazima umbariki mkubwa zaidi.
And Joseph told his father, you are doing something wrong here, Father. This is the younger one, and this one is the elder one. You must bless the elder one.
Baba yake akamwambia, nyamaza, ninajua ninachokifanya.
And the father told him, keep quiet. I know exactly what I'm doing.
Alikuwa na somo gani?
What lesson did he have?
Mungu alikuwa anafundisha kwamba maisha ya watu wengi katika kuzaliwa wanaonekana ni wadogo, katika kuishi ni wadogo, lakini katika roho walikuwa ni watu wakubwa hawa.
God was teaching the lives of many people, in them being born, they look little. In living, they look young. The realm of the spirit, they are great people.